Now, fellow Kenyans, let's talk about what is happening or what has happened in Tanzania, because they are our neighbors. I know they're going to watch this. I don't know whether they're going to understand what I'm saying, but I hope that they are going to understand because umejua wamezoea Kiswahili. Sasa tukizungumza Kizungu kidogo inakuwa changamoto kwao kule upande wa Tanzania, lakini wataniwia radhi kidogo tu au kwa sababu yao, acha nizungumze Kiswahili. I'll mix up. I'll mix Swahili and English, but let me start by saying this, that the reason as to why every country has a constitution. Somebody might be asking, why are we talking about Tanzania? We're talking about Tanzania because of the resignation of the deputy president of the Republic of Tanzania. So we want to look at what could have led or what led to the resignation of this deputy president. It is the issue of the constitution. That is why I'm starting by explaining the reason as to why every country in the world has a constitution. There are several reasons why a country has a constitution. There are around seven of them. But the main thing we have to understand is that every country always has a constitution because it provides the fundamental rules by which the country is governed. These seven fundamental rules are these. Number one, it establishes the government. Number two, it protects citizens' rights. Number three, it limits government power, whereby leaders cannot simply do whatever they want. The constitution sets boundary of the authority. No leader is supposed to do whatever they want because of the constitution. The constitution is what provides or limits the government's power. Number four, it provides separation of power. The government's powers are distributed among different institutions so that one person or institution does not control anything. That is why we have a constitution. A constitution also establishes the rule of law, whereby everyone, including the president and government officials, is subjected to the law. Another one is that it provides a way of changing government, whereby it establishes things such as elections, terms of office, and succession when a leader leaves office. And the last one is to promote national unity and stability. Explaining this is, it basically provides a common framework for different communities and groups to live and govern together. Let me read for you why now. Of course, in Kenya, we have got a 2010 constitution, and we know what is going to happen. When you read the Article 2 of the 2010 Constitution of Kenya, it tells us that the supreme law and it says that the constitution is supreme law and that any law or conduct inconsistent with it is invalid. That aside, you know very well that William Ruto is working on how he can change the constitution of the Republic of Kenya, right? 2010 kuna 20 hizo ziko anajaribu kufanya ili alete mabadiliko sana. After talking about the Vision 2060, of course, the Vision 2060 ikiletwa sasa, ikikuwa implemented, we cannot deal with the constitution of 2010. That is according to him. For us not to lose the track, because we are to talk about Tanzania, the deputy president of Tanzania, you get it? The deputy president of Tanzania wrote a letter to the president of Tanzania, Mama Suluhu Hassan, and this is what the letter said, that makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ofisi ya makamu wa rais Dodoma. Taarifa kwa umma. Leo tarehe 25 mwezi Agosti mwaka 2026, Nimemwandikia barua Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Daktari Samia Suluhu Hassan kumjulisha kuwa nimeamua kustaafu siasa na utumishi wa umma. Hivyo najiuzulu nafasi ya makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuzingatia ibara ya 5D ya 5 da pili cha ikisomwa kwa pamoja na ibara ya 149 2 ya 149 2 ya katiba kuanzia tarehe 4 Septemba mwaka 2026. Tarehe 27 mwaka Agosti mwezi wa mwaka 2025 nilimwahidi Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kuwa nitamsaidia yeye na nchi yetu kwa uwezo wangu wote na kwa uaminifu. Pia nilimhakikishia kuwa siku yoyote akiona anahitaji makamu mwingine wa rais niachilie nafasi hii. Nimejihakikisha pasipo shaka kuwa Mheshimiwa Rais anatamani mabadiliko. Hivyo nimeamua kutimiza ahadi yangu. Kipekee namshukuru Mheshimiwa Rais na Chama cha Mapinduzi CCM kwa imani yao kwangu. Na natumai nafasi hii pia kuwashukuru Watanzania wote kwa ushirikiano mkubwa mlionipa wakati wote niliokuwa katika utumishi wa umma. Nawahakikishia kuwa nitaendelea kuwa raia mwema wa Tanzania. Balozi Daktari Emmanuel John Nchimbi, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwezi Agosti tarehe 25 mwaka 2026. Tujaribu kuangalia ni kwa nini jamaa huyu ama naibu aliyekuwa naibu mkuu wa Mama Samia Suluhu Hassan ambaye sasa hivi tunasema kwamba ni mstaafu naibu mkuu amejiuzulu. Ukijaribu kuangalia jinsi ambavyo Tanzania inaongozwa kwa mabavu na ubabe, ya kwamba rais ako na mapinduzi mengi, anafanya mambo ambayo raia wenyewe hawakubaliani nacho. Sasa unajua, ukishajigundua ya kwamba serikali inaongozwa na mtu ambaye hataki kupingwa, hapo kuna shida kubwa.
Leo wanasema wameingia njiani, wameharibu nchi, wanadai katiba. Katiba iko wapi? Inaning'inia wapi? Tuipachue tuwape.
Pambaneni mpate katiba mpya. Kasi ya maendeleo na mabadiliko kwenye nchi yetu itakuwa kubwa kuliko mnavyofikiri.
Nani kasema maendeleo yanaletwa na kitabu kilichotungwa kikaekwa hapa?
Moja ya mambo makubwa waliobaini kwa wananchi walipotembea tembea huko, wananchi wanataka katiba mpya.
Tunageuza watu makasuku. Tunataka katiba mpya watu wote, tunataka katiba mpya, tunataka katiba mpya. Nenda muulize we kifungu gani cha katiba kinakuudhi? Hajui. Hajui. Hajui.
Katiba iliyoko sasa rais binafsi ataitaka tu kwa sababu inampa nguvu zisizo na maana.
Siasa tunadhani tuna right, haki ya kuburuza watu. Tunachokisema sisi watu wote wafate waseme hivyo.
Nawaambia wana CCM, katiba mpya ni kwa faida ya watoto, wajukuu wenu na vizazi vijavyo. Nawaambia asasi za kiraia na watetezi wa haki za binadamu, katiba mpya ni kwa faida ya watoto wenu, wajukuu na vizazi vijavyo.
Kama kuheshimu vitabu, tungeheshimu vya dini. Tungeheshimu vitabu vya dini, si ndio vya kuheshimiwa? Wangapi tunavikiuka hatuviheshimu? Na huwezi kuheshimu kitabu mpaka ukijue maana yake. Mpaka ukijue maana yake. Hata cha dini. Huwezi kuheshimu masafu yako kama hujui humo ndani ya masafu kuna nini. Huwezi kuheshimu Bible mpaka ujue.
Ndani ya hiyo Bible kuna nini?
Mimi natamani sana, natamani tuwe na Tanzania ambayo kila Mtanzania anajisikia fahari ya Utanzania wake, kila Mtanzania anajisikia amani ndani ya nchi yake, kila Mtanzania anajisikia yuko salama ndani ya nchi yake, kila Mtanzania ana hamu ya kuchangia katika maendeleo ya nchi yake. Hiyo ndio nchi naitamani. Natamani nchi ambayo tunatofautiana katika itikadi, tunatofautiana mambo ya vyama vya siasa, tunatofautiana mambo ya dini na makabila, lakini tunatambuana kwa Utanzania wetu.
Kwa hiyo tuna kazi kubwa kwanza ya kuwafanya Watanzania wajue hiyo katiba ni nini, na hicho kitabu hicho kinachoitwa katiba kimekaaje. Mwingine hata kukijua hakijui. Ukienda huko vijijini, mtu anaweza akaja na ilani ya CCM akakwambia ndio katiba. Hajui ilani inasemaje wala katiba inasema, hawajui.
Sasa nasema hivi, ningekuwa na njia ya kuwaambia Watanzania jambo hili kwa siri bila hata rais kusikia, ningefanya kwamba jamani, rais analitaka, sukumeni.
Unaweza kuwahakikishia Watanzania au kutoa ahadi kwamba kabla hujaondoka madarakani Tanzania itakuwa na katiba mpya?
Nini nihakikishe hilo? Kwa nataka nihakikishe hilo?
Kwa sababu watu wanadai kwamba hii katiba imepitwa na wakati.
Basi niachie mimi na Watanzania tutaelewana.
Kwa hiyo katiba itakuwa
si issue ya Tanzania. Mimi na Watanzania tutaelewana.
Ya Watanzania wanasema wanataka katiba.
Wamekwambia wewe?
Nataka nitumie pia fursa hii kuwaonya wale wote wanaojiita wanaharakati kwa jina ili wapate kutambulika duniani, lakini kiuhalisia matendo yao ni ya kigaidi.
Natamani nikikutana na mwanaharakati yoyote yule nimtambue kwa uwezo wake wa kufikiri na kushawishi. Maana lakini ninachotaka kusema ni kwamba natamani nikiwa mimi mtu ananiona pale nimekaa na Maria Sarungi aseme wanaongea mambo ya nchi yao, wanaongea mambo na wako na amani, hamna uhasama, hakuna uadui.
Hiyo ilani hii inatekelezwa 2025 2030. Hata mwaka tu haujafika. Sasa asitokee mtu au chama cha siasa kinahamasisha wananchi au Watanzania eti waipiganie katiba mpya.
Katiba mpya ni kwa faida ya nchi yetu, tupigane wote kupata katiba mpya.
Sawa, tumesikiliza mabishano haya ya mkubwa na mdogo wake, lakini mimi nikusomee kitabu cha Yeremia sura ya 22 na ule mstari wa 3. Bwana asema hivi, fanyeni hukumu ya haki, mukamtoe yeye aliyetekwa katika mikono ya mdhalimu. Fanyeni haki, mukamtoe yeye aliyetekwa katika mikono ya mdhalimu. Akina Mdude, akina Polepole, akina Injili Geuzayo Roho, akina nani ule wa Mbeya yule alikuwa ametekwa, yule kijana Chaula. Fanyeni mbio mukawatoe hao kwenye mikono ya udhalimu, wala msiwatende mabaya wageni, wala yatima, wala mjane, wala kuwadhulumu, wala msimwage damu ya mtu asiye na hatia katika mahali hapa, wala msimwage damu ya mtu asiye na hatia mahali hapa ambapo Mungu amepapendelea. Tanzania kuna kila kitu, chakula chake ni kizuri mno, mazingira yake ni mazuri mno, lakini ni nchi iliyokaliwa na wauaji, imekaliwa na watu wa ajabu wasio na utu hata kidogo. Wewe unaweza ukateka mtoto wa mtu ambaye amemkuza, kamlisha, kamvalisha kwa shida, kamsomesha kwa shida, Amefikia labda mpaka ubalozi, ama wengine hajafikia hata balozi, mwingine ni mtoto mdogo kama alivyokuwa wa kwangu. Wote wako hapa chini, lakini unawafanyia vurugu, unapoteza makaburi yao. Mama yake hawezi hata kwenda kuona kaburi la mtoto wake. Jamani, nyie tuko duniani, mimi naambieni. Haya, kama mdogo na mtu wanabishana hivi, hapa si tuseme ni nani na nani, mbishano uko hivi, mwingine hahitaji kabisa, mwingine anasema pambanieni.
Shida linatokea wapi? Shida linatokea wakati ambapo utakuwa unataka kufanya kitu fulani, ama wewe ni msaidizi wake, unajaribu kumwambia ya kwamba mimi nilikuwa naona tufanye hivi, anakuambia kwamba haiwezekani. Hivyo ukiangalia hata kwa familia mingi, wale watu ambao wameoa mke na mume, ukipata wale watu ambao hawezi wakashirikiana kufanya jambo moja na litimie, wewe jua kwamba kuna utofauti, kwa sababu bwana atakuja na jambo lake, mambo yake ya kufanya, kutaka kufanya, na mke pia atataka kufanya mambo mengine. Hivi basi utakuja utapata kwamba kuna ugomvi kati ya hawa watu wawili. Tanzania imekuwa na ugomvi kwa sababu huyu mstaafu, huyu naibu mkuu ambaye naibu wa rais ambaye amestaafu alikuwa anaambia watu wa Tanzania kwamba wapigane ili wakabadilishe constitution ya Tanzania. Kwa sababu gani? Ukijaribu kuangalia jinsi ambavyo Tanzania inaongozwa, inaongozwa na yule mtu ambaye kile ambacho amekisema ndio kinafanyika. Na wakati ambao nimekuwa nikianza nimekusomea kazi ya constitution kwa nchi ni gani, na nimekusomea vitu saba. La kwanza nimekuambia kwamba it establishes government, inatengeneza serikali. Jambo la pili nimekuambia inalinda mwananchi na haki ya wananchi. Jambo la tatu nimekuambia kwamba inaweka mikakati ama ina limit government power, yani kuna mipaka ambayo inawekea serikali mipaka ya utumishi wa nguvu. Jambo lingine kwamba inapeana kazi tofauti tofauti, yani it distributes power. Ushaelewa? Ama yani ni kama kila mtu afanye part yake, sehemu yake. Na mengi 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 pia inasema kwamba it provides a way of change of government. Inasema kwamba lazima kuwe na mabadiliko ya serikali. Rais lazima afanye kazi kwa miaka fulani, akishatoka kuna mwingine lazima aingie. Lakini sasa ujaribu kuangalia kile ambacho kinafanyika Tanzania na kile ambacho kinafanyika Kenya, yote iko sawa. Kwa sababu gani? Rais wa Kenya anataka kufanya kazi kwa miaka mingi. Ndio maana ulisikia akisema kwamba ukija Kenya ulisikia ndio maana ulisikia kwamba walikuwa na hisia ama walikuwa na maono ya kwamba serikali ama rais ambaye anafanya kazi ama yuko ofisini afanye kazi kwa miaka 7. Hiyo miaka 7 haiko kwa constitution ya Kenya. Constitution ya Kenya inasema kwamba serikali yoyote lazima ifanye kazi kwa miaka 5 peke yake. Sasa hii miaka 7 ilikuwa inaletwa ili Wakenya wawe tayari ya kwamba wakati wote constitution inaweza ikabadilishwa. Sasa unaona hilo ndio jambo ambalo limefanya yule naibu wa rais wa Tanzania amestaafu. Aya, Kenya yetu kile ambacho kiko hapa ni ya kwamba rais na naibu wake wote wako pamoja. Hakuna kwanza, naibu naye hawezi akadhubutu kufanya makosa kinyume, kuenda kinyume na rais. Hilo ni jambo ambalo lipo na haliwezi likapinduliwa, haliwezi likabadilika. Deputy President Kithure Kindiki cannot dare to walk or say anything against the president. Kama ni Rigathi Gachagua hiyo ingekuwa sawa, lakini huyu mwingine. Sasa kile ambacho kinafanyika Tanzania, si Tanzania tu na si Watanzania peke yao wanaumia. Ndio maana nimeamua kwamba tufanye hii video angalau watu wajue kile ambacho kinaendelea, ni ya kwamba hawa viongozi wawili ambao tuko nao, Rais William Ruto pamoja na Mama Samia Suluhu Hassan, hata na Museveni. Sasa ni wote viongozi wote watatu wa bara la Afrika, hii Afrika Mashariki, wote watatu. Ushaelewa? Afrika Mashariki inaongozwa na viongozi watatu ambao ni dictators. Tuna Rais William Ruto, tuna Rais Museveni na tuna Rais Samia. Wote watatu wako ligi moja, wako WhatsApp group moja. Kila mtu anataka sasa, hawa wawili ambao ndio wameingia serikalini wanataka waige mfano Wake Museveni, kwa sababu Museveni hajaiacha kiti tangia sasa hivi karibu miaka 41 amekuwa uongozini. Hao wengine pia wanataka kufuata ile njia. Uganda haina constitution. Uganda inaongozwa na kile kitu ambacho Museveni atalala hivi asubuhi amke aseme kwamba tufanye hii na litafanyika hivyo. Sasa Kenya na Tanzania, mimi kile ambacho ningependa kusema ya kwamba Kenya na Tanzania hatupaswi kwenda hiyo njia. That direction is very dangerous and we dare not accept to go the same direction. Anyway, hilo ndio limekuwa hoja yangu kubwa na maoni yangu. Ningependa nisikie maoni yako nawe pia. Ukiwa Tanzania, wewe naomba tu niambie kwamba jambo hili wewe mwenyewe umelisikiaje? Kwa sababu ukijaribu kuangalia Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan amehakikisha kwamba hana mpinzani. Tundu Lissu yuko gerezani mpaka wa leo. Sasa kule unaona chama cha CCM ndio linaongoza. Chadema halipo popote. Kwa sababu kiongozi wao yuko gerezani, hatujui atafungwa mpaka lini. Ukienda Uganda, Besigye yuko gerezani mpaka leo. Yaani ukijaribu hizi serikali mbili ni kwamba ukijaribu kuwa mpinzani kidogo hivi, wakijua kwamba wewe ni mpinzani ambaye unasumbua, utasumbua, unatupwa ndani. Jaribu kuangalia Kenya. Kenya, ikiwa wewe ni kiongozi ambaye unainuka, unajaribu kuinuka kinyume na serikali, unatafutiwa makosa. And that is how it is. So in Kenya they don't arrest you but they impeach you. Ningependa nisikie maoni yako mtazamaji kwenye sehemu ya maoni, pia usikose kuniambia unatazama ukiwa wapi. Ningependa tukutane kwenye video ambayo inafuata ikiwezekana mtazamaji. Mimi kwa wako Boniface Owino. Kwaheri.